Basi wakati tuko pale tunabishana yule mzee babake Mariamu aliniambia kwamba inatakiwa tuingie ndani ya huyu nyoka, yani mle tumboni mwake mle.
Mm. Okay. Tumboni mwa nyoka.
Ya. Nikamwambia wewe mzee, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Eh.
Akanambia itawezekana tu, maana wewe umetaka ujue siri iliyopo.
Okay.
Basi kwenye mabishano yetu
Mm.
ilibidi na mimi nipotee kwa mara nyingine pale.
Sawa.
Baada ya kupotea tu
Mm.
niko hewani kule, yani nisikia nimepigwa na kitu kizito, yani kama vile skadi, yani ilikuja skadi moja nzito sana nikiwa juu.
Ukiwa juu. Aha.
Basi ikanirudisha chini. Sasa ile niko hewani narudi chini, namuona yule nyoka mzee kaachama sasa, yani kwamba moja kwa moja mimi nifikie pale mdomoni mwake mle.
Mm. Eh. Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Basi na mimi ikabidi niombe ile pete, nikamwambia nisaidie nisiingie tumboni mwa huyo nyoka, maana huyu mzee analazimisha kwamba nijue, na yeye kashaniambia kwamba ni hatari zaidi na lazima nijue, lakini mimi sitaki kujua kwa sasa hivi sababu na mambo mengi ya kufanya.
Mm. Okay. Mm.
Basi mzee, kwa sababu ile nyoka alikuwa ni mkubwa,
Eh.
basi ile pete ilimgeuza ile nyoka akawa mdogo, yani kama vile kitoto cha nyoka hivi.
Kwa hiyo ile pete ulivyoomba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wale wenye ile pete ambao ni majamaa toka kuzimu huko ndo wanafanya matukio au ulichokiomba wenyewe wanakifanya kupitia hizo nguvu zao.
Yeah. Yeah, yani nilichokiomba na wenyewe wanakifanya kupitia nguvu zao, maana sio walikuwa wananisaidia mimi,
Eh.
maana wao walisema kwamba mimi bado wananihitaji na mimi nitakachoomba chochote kile kwao watanisaidia.
Okay. Mm. Sawa.
Basi na mimi nilipofika pale chini alipokuwa kale kanyoka alipokuwa, moja kwa moja sikupoteza muda, nikawa nimekachukua kale kanyoka, nikawa nimekaweka kwenye kibuyu, nikawa nimekafungia mle.
Mm. Mm. Okay.
Basi kile kibuyu nilikuwa nimekifunga pembeni hapa ubavuni.
Mm. Mhm.
Basi nilipomaliza tu hivyo, babake Mariamu akatokea hapa akacheka.
Eh.
Akanambia, sasa kama umemfungia nyoka unafikiri utaenda wapi? Nikamwambia mzee, hiki hakikutuleta huku. Nadhani tumeagizwa kuja kufanya mambo mengine kabisa. Alafu kwa nini mimi na wewe tuanze kupigana wakati bado tuna majukumu ya kufanya?
Eh. Sawa. Sawa.
Baba Mariamu akanambia, wewe kuna vitu vingi ambavyo unataka uvijue kwa sasa na vingine unalazimisha.
Mm.
Kama hili ulikuwa umelazimisha, na mimi nilitaka nikuonyeshe kwa nini mimi nilitoka kule, alafu kwa nini nimerudi tena.
Mm. Mm. Okay.
Nikamwambia sababu hizo zote utakuja kunieleza baadaye mzee, kwanza tumalizane na hili.
Sawa.
Akanambia kwani hili la kuwapata utajiri si tumeshafanya?
Mm.
Nikamwambia bado tumewapa, lakini wengine ndio kama hivyo wamezidi kuja. Nikamwambia jana kwangu wamekuja vijana kama 9 na wengine niwarudisha tu kutokana na majukumu yaliyokuwepo hapa.
Eh. Mm. Aha.
Basi twende, maana mimi nahisi tayari vijana wameshafika.
Ndio.
Yeye akanambia bana, mimi vijana wangu ndio hapo utajiri, hao wengine wote niliamua kuwaua.
Mm.
Nikamwambia kwa misingi ipi? Akaniambia na sababu zangu mimi.
Mhm.
Basi nimwambia kama wewe uliamua kuwaua wale na ukutaka kuwapa utajiri, basi mimi acha wangu nikawape, maana mimi bado nahitaji kuwa mtu maarufu zaidi huku.
Ndio.
Basi tukawa tumeachana pale, mimi nikawa nimeondoka.
Mm.
Nimekaribia nyumbani kwangu bana, kile kibuyu kilizidi kuwa kizito, yani ubavu sasa, nikawa natembea mpaka nainama.
Mm. Ah.
Basi uzito huyo.
Uzito. Eh.
Basi nilisimama nikauliza nafsi, mbona kimekuwa kizito sana hiki kibuyu?
Mhm.
Akanambia umefanya kosa kubwa sana kumchukua nyoka, na hata pale uliposaidiwa wewe ulitakiwa uondoke.
Mm. Okay.
Haya mazingira uliyomsogeza sasa hivi atakuwa nyoka mmoja hatari sana na umehatarisha maisha ya watu.
Mhm.
Nikamwambia kwa nini nifanye nini? Akaniambia pasa utakuwa umfungue hapa ulipo na kisha umwache.
Sawa.
Basi na mimi nilifanya hivyo, nikaweka kile kibuyu chini,
Mm.
nikasogea kama hatua mbili mbele.
Ndio.
Basi baadaye nilipuliza dawa, kile kibuyu kikafunguka, yule nyoka alitoka.
Okay.
Yaani na kama angekuwepo mtu kwa kuangalia jinsi alivyokuwa anatoka yule nyoka, kakibuyu kadogo, lakini baada ya kufungua tu alitoka na ule ukubwa aliokuwa nao mzee.
Mm. Eh.
Akatoka vile vile anatembea.
Mpaka akapotelea kwenye majani.
Okay.
Basi mimi sikuwa na muda naye tena, nikaendelea na mambo yangu mengine.
Mm.
Nimefika nyumbani nikawakuta wale vijana wapo.
Mhm.
Basi nikamwambia sikilizeni nyie.
Mm.
Kwa sasa hivi siko sawa.
Ndio.
Na hata nikisema kwamba niwafanyie mahitaji kwamba mkachukua utajiri, na hizi nitavuruga sehemu baadhi.
Mm. Mm. Mhm.
Niacheni kwanza, alafu kesho mje.
Okay.
Wengine walionekana kukubali kwa shingo upande.
Mm.
Na wanaongea akasema kwa nini mzee siwe leo? Nikamwambia hapana. Nendeni.
Mm.
Basi wakaondoka vijana kama watano, wakabaki wanne.
Mhm.
Basi mimi niliingia ndani nikatoka.
Ndio.
Ila katika nilipotoka wao hawakuniona, maana niliingia ndani nikatoka tayari nimeshavaa madawa yangu, niko katika mazingira ya uchawi yani.
Ah. Au sawa.
Nimetoka.
Mhm.
Basi nilienda nikasimama karibu ya kila mmoja kumsikiliza minong'ono yao.
Mhm.
Yule mwingine anamwambia mwenzake, kwa nini mzee wengine walipokuja mara kwanza aliwapa utajiri haraka haraka, na sisi vitu alivyotuagiza tumeleta.
Mm.
Yule mwingine akasema kama mimi aliniambia niende nikamuue yule mzee, lakini nilipofika sikumkuta.
Mm. Ndio.
Basi shida yangu mimi nimsikie huyo, kwa sababu yeye nilimwagiza kuna mzee akamuue.
Ah, sawa.
Basi nikajua kwamba kufanikiwa.
Mhm.
Basi mimi nikaa nimetoka pale mpaka nyumba ya jirani.
Yeah.
Kuna mzee alikuwa anasifika sana na yeye kwa uganga, lakini uganga wake ni ule yaani anawatibu watu wanakaa sawa kabisa, na kitu hicho kama mimi nilikuwa sikitaki kitokee.
Mm. Okay.
Basi nikaa nimeenda mpaka nyumbani kwa yule mzee pale.
Mm.
Nilipofika tu yule mzee naye akawa amefika, naona kuna sehemu alikuwa anatoka.
Ndio.
Basi kwa sababu naye alikuwa vizuri, alihisi.
Mm.
Baadaye nikasikia anasema unaweza kujitokeza tujuane.
Okay.
Basi mimi sikutaka kujitokeza kwa haraka, niamua kumfanyia kama vile michezo hivi,
Sawa.
maana niko mbele yake, akigeuka niko nyuma yake. Basi mwisho wa siku nikaamua kujitokeza.
Mm. Okay.
Akaniuliza shida yako? Nikamwambia mimi kuna dawa niliweka sehemu na nilikuwa nawahitaji wale vijana, lakini wewe
Mm. Mm.
ukaja ukawatibu.
Mhm.
Na kama unaijua kanuni ya uganga, mtu anapotegewa madawa, unapoangalia kwenye ramli zako unajua kabisa huyu ni wa kwa fulani, anajulikana.
Mm. Anajulikana.
Kwa nini ukuacha aje kwangu?
Mhm.
Akanambia kwa sababu wewe ulihitaji damu zao. Nikamwambia ndio. Nikamwambia kwani uganga wako wewe hauhitaji damu za watu?
Yeah.
Akanambia mimi sihitaji damu za watu, mimi natibu kama kutibu.
Okay.
Basi nikaona yule mzee ananipotezea muda pale.
Mm.
Basi mzee nikampulizia dawa kwenye macho, akakinga. Nikamtupia silaha ya pili, akakinga. Ya tatu yule mzee akapotea. Ile kupotea na mimi nikapotea, nikamfuata kule alikokuwa.
Okay.
Basi ikawa ni kufukuzana tu huko hewani.
Sawa.
Basi mwisho wa siku yule mzee nikawa nimemzidia. Akawa ameshuka paka chini na mimi nikashuka paka chini.
Mm.
Nikamwambia sikiliza, hii nimekuja kukupa onyo.
Mm.
Endapo siku nyingine utarudia, basi mimi sitakukuangamiza kabisa.
Mm. Okay.
Yule mzee akanambia kuniangamiza mimi mpaka ujipange. Basi nikamwambia sikiliza, kwa sababu unataka kuwa mbishi na ninachokwambia acha nikuonyeshe tu mfano.
Yeah. Mhm.
Basi mzee mimi niliomba tu ile pete, nikamwambia hemu mpeni mfano mdogo huyu apate kujifunza.
Mm.
Basi yule mzee pale pale ule mguu wake mmoja akaanza kusikia maumivu.
Mm. Sawa.
Alisikia maumivu sana. Alafu mimi muda huo nikamwambia hilo ni onyo tu nakupa, majibu yake utayapata.
Mm. Okay.
Basi kama siku mbili hivi yule mzee ule mguu wake ulivimba ukawa mkubwa.
Mhm.
Basi nikawa nimemfungia kabisa na kufanya kitu chochote kile.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ni mtu alikuwa ananitafuta mimi, lakini kila akinitafuta mimi niko busy na mambo yangu mengine.
Yeah. Sawa.
Basi wakati sikio tena natoka kwa ule mzee, nafika tu nyumbani hivi, baba Mariam na yeye ndio huo naye akawa amefika.
Ah, okay.
Na alikuja kwa shari zile zile.
Mm.
Akanambia, kijana, kile ulichokuwa unakitafuta kwangu siku nitaka nikuonyeshe.
Mm.
Lakini mwisho wa siku uliamua kunituliza.
Ndio.
Na sasa ni muda wa Mariamu. Basi mimi nikamuuliza kwa kuhamaki, muda wa Mariamu?
Mm.
Akanambia ndio. Nikamwambia ulisema Mariamu yuko kanisani lakini yuko upande wetu?
Okay.
Akanambia ndio, lakini ni muda wa Mariamu sasa.
Mm.
Mariamu anatakiwa aondoke aende kuzimu.
Sawa.
Nikamwambia kivipi?
Yeah.
Akanambia mimi Mariamu nilimtoa sadaka siku nyingi sana na ni deni ambalo niko nalo kule.
Mm.
Nikamwambia wapi? Akanambia tumboni mwa yule nyoka.
Mhm.
Nikamwambia inawezekana vipi? Akanambia bana, tumboni mwa yule nyoka kuna makazi. Nikamwambia kitu kama hicho mzee ni ngumu, nyoka anakula watu. Akanambia hapana, kwani tangu umeanza kumuona yule nyoka ulishamuona anakula kitu chochote tofauti na kwenda kunyonya maziwa ya mamake Mariamu?
Mm.
Nikamwambia ndio hivyo. Akanambia basi
Mm.
yale maziwa unayoyaona wewe huwa sio maziwa, ile huwa ni damu.
Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje?
Mm.
Akanambia hatuna budi ya kwenda kuingia tumboni mwa yule nyoka. Na kule ndiko nilikwenda kumwomba Mariamu, maana mama yake Mariamu alikuwa wakati huo hana uwezo wa kushika mimba. Kizazi chake kilitolewa siku nyingi sana.
Okay. Okay.
Nikamwambia kwa hiyo tunafanyeje?
Mm.
Akanambia tunahitaji kuingia kule, lakini kule tumboni kwa yule nyoka mpaka tuje tufanikiwe, kijana wangu.
Mm. Mm.
Shughuli yake ni kubwa sana.
Niulize swali hapo.
Ya
Mazingira hayo kwa mfano ya yeye anasema labda muingie katika tumbo la nyoka, lakini mpaka sasa tumeshajua kwamba yule sio nyoka kama nyoka wa kawaida, kwa sababu hakuna nyoka wa kawaida ambayo mtu anaweza akasema tu eti uingie kwenye nani zake kama hiyo.
nyoka wa kawaida
Kwa hiyo ina maana ile katika picha ya ulimwengu ule wa kiroho ule wa kichawi, ina maana yule alikuwa ni labda ni jini, alafu okay, tushajua ni jini.
ya
Kwa hiyo yale mazingira ya kusema ingia labda kwenye kuingia labda kwenye mazingira kama hayo, labda ni ya nyoka tumboni, sijui nini, picha inayokuwa mule unakuta sio halisi labda tumboni mwa nyoka, isipokuwa labda ni njia labda ile kusema kuingia kwake inakuwa ni njia labda ya kwenda sehemu fulani ya mazingira ya huko huko ya kichawi.
ndio ilivyokuwa.
Okay.
Na yule nyoka,
Mm.
yani yule nyoka ndio alikuwa tuseme mkubwa wa wote.
Mm. Yeah.
Yani wale majini wote, yule ndio alikuwa mkubwa wao.
Okay.
Na alikuwa akitembea kila mahali, yani kila alipokuwa akikanyaga yule nyoka, basi yoyote yule alikuwa akitumia nguvu za giza, ni lazima alikuwa amsujudie.
Mm. Mm. Kwa ni kama mkuu wa wachawi, kiongozi yani, ya jini linaloongoza mambo ya ushirikina na uchawi huko.
Nani? Ya kiongozi. Ndio.
Okay.
Basi aliponiambia kitu kama kile nilitamani sana.
Mm.
Nikasema kwa nini siku ile nisingeingia kule ndani?
Mhm.
Nikaona kama huyu mzee anasema kuna makazi.
Mm.
Nikamwambia je, unaweza hata kuniambia kidogo kule ndani kukoje?
Mhm.
Akanambia sipasi kukusimulia. Ila tu kama unahitaji kwenda kesho tutaenda.
Mm.
Maana sasa hivi kashapata damu, kesho unaweza tukaenda.
Mhm. Okay.
Basi mimi nikamwambia okay, nakubaliana na wewe.
Mm. Okay.
Basi yule mzee akaondoka. Ile kuondoka mimi sikufa moyo.
Mm. Sawa.
Basi nikaondoka moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la Mama Mariam pale.
Mm.
Maana yule nyoka si nilimkuta kule ndani.
Okay.
Nikafika paka pale,
Mm.
nikatengeneza mazingira pale, ile kaburi likafunguka.
Mm.
Kuchungulia kule ndani, kwa namuona Mama Mariam kasimama vile vile na anamnyonyesha yule nyoka.
Mm. Okay.
Basi nilitamani kuingia. Tamani kuingia kwenye ile shimo, lakini wakati najiandaa kuingia,
Yeah.
bwana we, ile pete ile ilivuka kwenye mkono wangu pale pale.
Mm. Okay.
Ilivuka kwenye mkono wangu ile ilipojitupa chini ile pa. Bwana yule jamaa watatu walitoka kwenye ile pete.
Yeah.
Na yule jamaa mwenye mkono mrefu yule alinishika mimi kwa nyuma akanivuta akanirudisha.
Mm. Mm. Aha.
Basi nikamwambia mniache, akanambia hapana.
Mm.
Usio wakati wake kwenda huko wewe.
Ndio.
Utakwenda kuangamia. Nikamwambia kwa nini? Akanambia huku unataka kuja na ule mzee.
Ah.
Nikamwambia kwani mimi siwezi kwenda? Akaniambia wewe huna maagano yoyote huku.
Mm.
Hata maagano tunayokupa sisi baadhi ya amri tunazifuata huko. Na hata huyu anatupa amri hizo kutoka kwa sisi hatujai kumuona zaidi ya kumuona huyu nyoka.
Mm.
Nikamwambia kwani wewe hujawahi kufika huko? Akaniambia hata mimi sijawahi kufika zaidi ya mama anapokuwa ananituma.
Ndio.
Nikamwambia ila mimi natamani nifike. Akaniambia hapana, sio wakati wake. Mtafute yule mzee.
Mm.
Nikamwambia kwa sasa hivi yuko wapi yule mzee? Akaniambia unaweza kuuliza nafsi yako ikakujibu, maana inajua.
Okay.
Basi wale mabwana wameniacha.
Mm.
Kwa kweli nilikaa pale nikatafakari kwa muda
Eh.
kwa jinsi mambo yanavyokuwa yanatokea, alafu mimi nikitaka niyajue kwa uharaka zaidi,
Ndio. Mm.
pengine nikasema ndo nazidi kupotea zaidi.
Unajiuliza.
Najiuliza mimi mwenyewe. Basi nafsi yangu ikanijibu, ikanambia huku umeshaingia, huna ujanja wa kutoka,
Mm. Okay.
ila wasikilize hawa wanaokuwa wanakwambia, maana wao ndio wameanza, kwa wewe uko nyuma yao tu.
Ah, sawa.
Basi mzee pale pale mimi nikawa nimeondoka.
Mhm.
Nilipoondoka nikarudi mpaka nyumbani. Kufika nyumbani
Mm.
nikawakuta wale vijana wamerudi.
Okay.
Walipokuwa wamerudi wale vijana, na yule kijana wa kwanza kabisa nilimpa aenda kuvunja mitungi yule, na yeye pia akawa amekuja.
Mm.
Tayari kuja na shukrani, alikuja na ng'ombe kama watatu.
Okay.
Basi mimi wale ng'ombe niliwachukua, nikawapeleka mzimuni pale, nikaa nimewatoa sadaka.
Mm. Mhm.
Basi wale vijana wengine nikamwambia usiku tutakuwa na shughuli.
Yeah.
Basi ile usiku pale nikawa nimewapa wale vijana dawa, nikamwambia bana, hii ni dawa.
Mm.
Lakini katika hii dawa kwa ninavyoangalia kati yenu nyinyi watakaofaulu ni wawili tu.
Mm. Mm. Mhm.
Na mmoja atafeli lakini atalazimisha. Na katika kulazimisha kwake basi umauti utamkuta.
Mm.
Wakashtuka kwa pamoja,
Mm.
wakatazamana.
Mhm.
Mimi kwa kuangalia kwao nikajua tu kwamba hapo kila mmoja anajiuliza ni nani kati yetu atakayeshindwa hapa, kwa jinsi walivyoangaliana wale.
Ndio. Mm. Okay.
Basi wakarudisha kwa pamoja, wakanijibu mimi, haiwezekani mzee, tutaweza.
Mm.
Nikamwambia ndio, sijakataa kwamba hamtaweza, kuweza mtaweza, lakini
Ah.
kati yenu nyinyi kuna mmoja atafeli.
Sawa.
Basi wale vijana wakalazimisha. Basi nikamwambia haina shida, ikifika saa 9 twendeni njia panda.
Mm. Mm.
Basi tukawa tumeondoka tumeenda njia panda saa 9 usiku.
Usiku. Eh.
Basi yule mmoja nilikuwa nimemwagiza aje na kuku weupe wawili.
Mm.
Basi nilipofika pale njia panda, mimi wale kuku nikawachukua, nikawa nimewachinjia pale pale.
Okay.
Basi nikatoa ile damu ya yule kuku nikawa nimewapaka paka pale.
Mm.
Basi nikawa nimewafunga na ile mashuka.
Ndio.
Basi nikawakabidhi vibuyu viwili. Huu mwingine nikamwambia shika ile panga.
Ah. Mhm.
Nikamwambia mtakuwa mnateremka. Wakati mnakwenda
Mm.
kuna mtu mtakutana naye.
Ndio.
Basi wewe huna budi mwenye panga kumkata yule mtu.
Mm.
Na nyinyi wenye vibuyu naombeni mnikingie damu ya yule mtu mtetee.
Okay.
Mmoja akasema sasa mzee, kumbe ilikuwa ni kazi nyepesi tu hii. Mimi nikamwambia nimeshatoa maagizo, mnaweza mkaenda.
Mm.
Basi mzee, mimi nikawa nimewaacha wameteremka.
Okay.
Basi wao wakawa wametembea kwenda. Walipoteremka basi mimi nikaenda kule nikajigeuza mzee.
Ndio.
Nikajigeuza nikawa bonge ya ng'ombe yule mwenye mapembe makubwa. Kuna ng'ombe fulani kwa na mapembe yamejizungusha kama nyati.
Wewe mwenyewe ulijigeuza.
Yeah.
Okay.
Mapembe akiwa yanawaka moto.
Eh.
Basi wale vijana wakati wanakuja, na mimi nilikuwa nakuja natembea huku.
Mm. Yeah.
Kama ushakumwona ng'ombe ile anataka kupigana lazima aanze kufukua fukua kwanza chini.
Kama ana hasira fulani.
Ana hasira fulani yeye.
Mm.
Basi na mimi ndivyo ilivyokuwa kwangu.
Mhm.
Basi wale vijana wale wawili walikuwa wameshika vibuyu.
Mm. Eh.
Yule mmoja akakitupa kile kibuyu. Basi yeye alipokitupa kile kibuyu alifanya yule kijana nilifika nikamkanyaga kanyaga.
Ulimkimbiza?
Yeah.
Okay.
Kimbia maana walitawanyika mpaka hata yule mwenye panga naye alikimbia, lakini panga kulitupa.
Mm.
Basi nilimkanyaga kanyaga yule kijana.
Mm.
Kanyaga mpaka moto ukamkuta pale pale.
Ah.
Basi wakati niko nahangaika kumkanyaga yule, basi yule kijana mmoja alikuja na ile panga lile.
Mm.
Basi mzee alifika akawa amekata sehemu ya kwenye mgongo huko.
Mhm.
Kwa damu ikawa imechuruzika pale, yule mwingine akawa amekinga.
Eh. Mhm.
Umeona? Lakini ile katika mazingira ya kukata, mzee usicheze na mganga, ana mambo mengi sana ya kufanya.
Mm. Eh, eh, eh.
Mimi kuna kanamna nilikafanya pale.
Okay. Eh.
Kwa hiyo yeye akaona kabisa amemkata yule ng'ombe na damu imetoka na yule mwenzake amekinga.
Mm. Mhm.
Basi baada ya hapo wao wakawa wametoweka pale.
Mm.
Na mimi nikaa nimetoweka.
Okay. Mm.
Basi wakati unarudi pale njia panda waliponiacha wakanikuta nimekaa vile vile.
Mhm.
Yule mmoja akasema, mzee ulisema kweli?
Mm.
Nikamwambia ndio, nilijua tu lazima litokee.
Okay.
Na mimi nilifanya vile kwa sababu
Mm.
wakati na piga ramli za kuwa hapo utajiri wale, niliambiwa huyo mmoja anatakiwa atoke kama sadaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi ili kuambia vile ili kila mmoja asifadhaike, niliwaambia tu lazima kuna mmoja wenu atafanyeje?
Eh.
Atafeli.
Okay.
Basi mimi nikaa nimetekeleza wajibu wangu kule nilikuwa nimeagizwa. Basi wale vijana nikanimwambia naombeni mwende,
Mm. Eh.
baada ya wiki mrudi, na imani mambo yenu yatakwenda sawa.
Okay. Mm.
Basi wale vijana wakawa wameondoka.
Mm.
Ile kuondoka tu
Mhm.
nasikia sauti ya mke wangu ikiwa inaomba msaada,
Mm.
ikilalamika kama kambini kule pamevamiwa.
Eh.
Basi nikamwambia mke wangu, kwa sasa niko mbali afu niko busy, nini tatizo?
Okay.
Akaniambia bana, Baba Mariamu amekuja hapa, mambo anayofanya kambini hapa ni mambo ambayo hayaeleweki kabisa, yani anaua mpaka wenzetu.
Mm. Aha. Mm.
Basi mimi ilibidi niombe tu ruksa pale kwenye mizimu, nikamwambia na jamani, natoka naenda kuamua hili.
Eh.
Basi ile natoka tu bwana mzee, wale jamaa safari ile pete sijaitupa na ninayo kwenye mkono.
Eh. Okay.
Bwana niliwakuta wamesimama wale washikaji.
Aha.
Mmoja akanambia uruhusiwi kwenda huko.
Aha.
Nikamwambia yule mzee anaangamiza.
Mm.
Akanambia sababu watu wako ni wajinga.
Mm.
Baada ya kufanya kile ulichowaagiza, wao wanafanya vitu vya ajabu ajabu.
Eh.
Kwa hiyo ile adhabu yule mzee kaagizwa akafanye vile.
Ah.
Basi nikamwambia jamani, basi acheni ngoja ndani nikamwokoe mke wangu.
Okay.
Wala akanambia hapana. Hata ukienda pale sitakuzuia usifanye lolote lile.
Mm.
Hata mke wako ana jinsi ya kujitetea anajua.
Mm. Mm.
Basi mimi niliomba hata twende tukaone kile kinachofanyika pale.
Sawa.
Basi mzee tuliondoka. Tukawa tumefika ile eneo kwenye kambi yangu pale. Bwana yule mzee alikuwa anawaua sana wale wenzangu wale. Aliwaua sana.
Ah.
Nilijua na hasira.
Okay.
Nilikuwa na hasira nikaambia nafsi, unakubaliana na hili?
Mm.
Akanambia ndio. Akanambia tazama hao.
Mhm.
Tangu muondoka wewe hakuna sadaka yoyote ulishawahi kutoa.
Ah.
Wanafanya mambo kwenda kuchezea watu tu. Basi.
Kwa hiyo kwenye huko muda mwingine wenyewe kwa wenyewe wanauana.
Ya pale unapokuwa umefanya
Wachawi kwa wachawi, uongozi kwa uongozi na wafanyakazi.
unapoagizwa na kiongozi alafu ukashindwa kutekeleza, huwa anatumwa mkubwa mwenye nguvu kuliko nyinyi kuja kuwaadhibu.
Mm. Okay. Mm.
Basi
Sawa.
ilibidi nikae kimya nikisubiri kuona hatima ya mke wangu inakuwa vipi.
Mm. Mm.
Unajua mke wangu nilikuwa namuona ni mtu wa kawaida tu, lakini pale ndo kwa mara ya kwanza kumuona mke wangu
Ndio. Mm.
alivyokuja kugeuka. Yaani mzee,
Eh.
yani sijui niseme sijui nini yani.
Ndio.
Alikuwa kiumbe mmoja wa ajabu sana.
Sawa.
Na katika kuja kumsimamisha babake Mariamu, alitoa ule ukunga kama aliongea yule bibi siku ile kule ndani, mpaka mimi masikio yakaumia.
Mm. Mm.
Hiyo ndio sauti aliyozungumza. Mpaka yule mzee nikaona kasimama wima, naye kama vile sauti imemuumiza.
Mm.
Okay.
Basi nikamwona baba yake Mariamu akawa amesimama.
Mm.
Aliponiangalia mimi aligundua kwamba nimechukia, lakini alionyesha kwa ishara kwamba sio mimi bali ni maagizo.
Ah. Okay. Mm.
Basi mimi nilimkubalia kwa kutingishia kichwa. Nafsi yangu ikanambia usiumie sana, maana hata hao waliouawa wewe umewakuta,
Mm. Okay.
kwa viburi vyao ndio wacho wanavuna hivyo.
Sawa.
Basi mimi nikawa nimetoka pale moja kwa moja nimerudi kwenye kambi yangu kule ya uganga.
Mhm. Mm.
Wakati niko njiani nikanajiuliza tena, nailazimisha nafsi inambie
Yeah.
tumboni mwa yule nyoka kuna nini? Maana hata siku ile nimesoma kwenye vile vitabu kule maktaba, picha ya nyoka nilikuta na picha ya mwisho ilikuwa ya pete.
Yeah. Yeah. Mm.
Vilikuwa vina maana gani?
Sawa.
Basi nafsi ikanambia tumboni mwa yule nyoka kuna makazi na kuna makaburi ya watu wa thamani sana yako mle, na kuna watu wa zamani, watu waliokufa zamani, yani wachawi wale walikuwa wachawi wakongwe
Okay. Mm. Ya watu wa zamani au watu wa thamani? Sawa. Watumishi kwenye hizo nani hizo.
yani ndio kwa mabingwa wa mabingwa yani wako kule.
Okay.
Na hata yule nyoka unayemuona pale
Mm.
kuna mkubwa ambaye yuko ndani yake, ndio anakuja anamvaa yule nyoka pale. Na yule si ukionana naye tu wewe ukibatika kumuona hivi, basi jua ndio moto wako umekufika.
Mm. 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 Yeah, okay.
Nikamwambia kwa nini? Akanambia yule hajawahi kuonekana kwa mwanadamu wa kawaida.
Mm.
Nikamwambia na babake Mariam je? Akanambia hata babake Mariam hakuonana mwenyewe, alionana na kimvuli chake tu, tena hapo kilimpita na alikiomba.
Eh. Ah. Mm.
Nikamwambia basi na mimi nataka nikaonana na hicho kimvuli. Akanambia wewe kwa wewe bado.
Mhm.
Bado, yani wewe hata ukiona kile kimvuli nadhani kuna baadhi ya vitu tutataka uviache.
Mm.
Nikamwambia kwani baba Mariamu yeye alipata ujasiri upi?
Sawa. Mm.
Akaniambia babake Mariamu yeye alipata ujasiri kwa sababu alienda kuomba kitu pale na alipewa kile kitu kije kifanye kazi.
Ah.
Nikamwambia baba yake Mariamu aliomba mtoto.
Ah.
Nafsi ikaniambia ndio, mtoto mwenyewe ndio Mariamu.
Mhm.
Ni mchawi mmoja wa hatari na ana nguvu moja baraa. Haogopi kufanya kitu kama unavyoogopa wewe.
Mm.
Basi nikaambia nafsi yangu tunaweza tukaishia hapo hapo.
Mhm.
Nikihitaji kuuliza vitu vingine nitakuja nikuulize.
Mm. Okay.
Basi nikaa nimeendelea na safari mpaka kwenye vilingi vyangu pale. Nilipofika tu
Yeah.
nikakuta kuna vijana wawili.
Mm.
Yule mmoja aliniambia bana, nimeumwa na nyoka.
Okay.
Basi lakini katika kumtazama nikagundua yule nyoka sio nyoka wa kawaida aliyemuuma yule bwana.
Aha.
Basi nikauliza nafsi, je, naweza nikafanya hiki? Nafsi ikanambia ndio, unaweza ukafanya, lakini kwa sharti moja.
Ah. Mm.
Nikamwambia lipi? Maana nyoka huyu aliyemuuma ni fulani.
Mhm.
Nikasema ina maana kama Baba Mariam tumwachana naye pale tu tayari bado ameingia na hasira ya kwenda kuwauma mpaka binadamu.
Mm.
Mbona anataka kuwa na roho ya ajabu sana?
Okay.
Nafsi ikanambia hakuwa yeye kama yeye,
Mm.
bali mwanaye alikuwa ndani yake na ndio alimwamsha kufanya vile.
Mwanae.
Yeah. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaniambia huna budi ya kumuuliza yeye,
Okay.
na akikiri unaweza ukafanya.
Mm.
Nikamwambia yeye atajua vipi na wakati huo umesema kwamba mwanae alikuwa ndani yake?
Yeah.
Akaniambia yeye anajua, maana mwanae alimuongoza, anajua alichokifanya.
Yeah.
Basi siku sita mimi nikaingia kwenye kilinge changu pale, nikaa nimemuita yule mzee. Akametokea kwenye kioo changu pale.
Okay.
Nikamwambia umefanya hili? Akanambia ndio, lakini ni binti yangu.
Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Akanambia ni muda ya kuwachukua wale washenzi na kuwapeleka kuzimu.
Okay.
Nikamwambia mbona ni mapema sana?
Ndio.
Na bado watu wanaokuja tunahitaji tuwe nao wengi zaidi.
Mhm.
Akanambia sababu huyo alianza kuwa ni mtu wa siri. Nikamwambia kama siri kama ipi na kama utajiri ulimpa?
Anatoa siri.
Ananiambia ndio, lakini baada ya kutoka alienda kutangaza
Ah, okay.
kwamba tulienda tukapanda kwenye mkeka na mkeka ulikuwa ukielea juu ya maji.
Mm. Okay.
Basi nikamwambia naomba kwanza nimtibu.
Mm.
Akanambia ruksa, lakini asitoke hapo kwako.